Wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze wa Mtume ni mama zao hao waumini. Ukimpenda Mtume wapende wake zake. Naamini hata kama atakuwa mamako wa kufikia, kwa sababu ndiyo anayemburudisha babako. Ukimtukana chupu chupu, kama sio hakika utakosa radhi ya babako. Umtukanie na kumvunjia adabu babako kwa mkewe, babako hawezi kukufumbia macho. Lakini pamoja na yote tuwapende masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kuwa kwamba wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu chukua mfano Abdullahi ibn Uthman maarufu kwa jina la Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, alikubali kuvumilia machungu. Wewe ukitaka kufanyiwa operation unapata sindano, vinginevyo utakimbia. Alipoumwa katika shimo, kwa kuvumilia asimkere akamshtusha kwenye usingizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ametoa pesa zake kumwajiri mtaalamu wa chochoro ili wafike salama Madina. Kafungua mfuko wake kwa ajili ya Mtume. Kuna kila sababu ya kuwapenda. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Watieni masahaba wa Mtume katika nyumba zenu. Mtume anasema Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan min ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum wa man abghadahum fabibughdhi abghadahum. Mtume anafanya ighra kwa Wazaramu, wanasema mabwana chonde chonde, fi ashabi, fi ya taksis, chonde chonde kuhusu masahaba zangu, chonde chonde, la tattakhidhuhum gharadan min ba'di. Gharadhu wanajua akina Mandonga. Msiwafanye masahaba zangu kuwa panchi begi la kujifundishia ngumi, waheshimuni. Mtume akasema yeyote atakayetokea kuwapenda masahaba basi mtambueni huyo, fabihubbi bausababia, kwa sababu ya kunipenda mimi, ahabahum, ndiyo maana aliwapenda masahaba. Waman abghadahum, na yeyote ambaye atawasema vibaya na kuwachukia masahaba, min ghairi istithna, fabibughdhi abghadahum, msishangae huyo kwa sababu amenichukia mimi ndiyo maana anawachukia masahaba zangu. Na waombeni ndugu zangu katika imani, hii dunia na tutaondoka lazima. Hii ni dunia, tutaondoka lazima kwa umri wowote. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Laiti ingalikuwa dunia inamsamehe mtu abaki milele asife, nambari 1 angebaki mpaka leo twaendelea kumuona Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini dunia haimsamehi mtu, dunia haimsamehi mtu.